600 katika kaunti ya Tana River wamepokea mafunzo kuhusu upanzi wa mimea inayostahimili mabadiliko ya hali ya anga. Hatua hiyo inafuatia kunyauka kwa mimea mingi shambani kutokana na kiangazi cha muda mrefu. Hashim Kora ambaye ni mkulima kutoka wadi ya Kinakomba alisema ameshuhudia kuimarika kwa mazao yake tangu akumbatie mafunzo hayo kwenye shamba lake.
Nilifundishwa na aina nyingi, lakini nilielewa kuna ridges utapasua, alafu kuna base hizi mnaziona hapa. Nimeelewa ni kitu gani kitanifanya niokoe uchumi wangu.
Alisema mfumo wa kuchimbua maeneo ya kilimo na kuweka kina cha kusitiri maji umewasaidia sana katika kuimarisha mazao yao na pia faida za kilimo zimekuwa za juu.
Na ninalima na ninapata ninachopata. Mnaona hii mahindi yote imekaa hapa, ninatumia hiyo elimu ilifundishwa nao watu wawili, yani hizo mashirika mbili KFR na IAS.
Mkulima mwingine Selina Gamalako alisema walipokea mafunzo kuhusu mbinu mpya za kutumia teknolojia na kupanda mbegu zinazostahimili ukame mbali na taratibu za kuzuia mmomonyoko wa udongo.
Kwa sababu sasa saa hii tumefundishwa kwamba ukiweka box kwa shamba yako, ukija ukipiga maji, ukiweka ile maji ina store kwa muda.
Naye Victor Awich ambaye ni afisa wa moja ya taasisi zilizotoa mafunzo kwa wakulima hao alisema mabadiliko ya hali ya anga yaliathiri sana wakulima wadogo katika kaunti ya Tana River. Alieleza matumaini yake kuwa mafunzo hayo yatawasaidia wakulima kuongeza uzalishaji wao wa chakula.
We all understand that Tana River has had a longest drought period for the last 4 years, and the production of agricultural activities are also gone down. But with these kind of technologies, farmers have been able to do small irrigations around. As you can all see, that all these inputs around here is a result of small irrigation technologies. Some of the suitable soil and conservation measures.
Fabian Muya, Runinga ya Undugu.